Kati ya msanii ambaye mara kadhaa umekuwa ukizungumzia kuhusu roho nzuri ya Nasibu. Tumeona bwana namna sometimes vitu ambavyo anakutana navyo, watu wanasema ni ngumu sana kuwa na roho ya Nasibu. Kwenye vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao. Of course wewe ni mtu ambaye unaona, ni mtu wa mitandao pia.
Kubwa pela.
Eh, roho ya Diamond jinsi vile ambavyo.
Mimi pela kuongelea kwa upande Diamond ana roho nzuri na hilo swala linaloendelea kama hilo sakata, mimi siwezi kuongea chochote. Pia mimi sijatoa msaada wote mpaka sasa hivi. Kwa kama kuna mtu alitoa kidogo kikubwa, we need to appreciate jamani. We need to nini? Leo nitoe miwani, unajua mimi pia udaktari sina. Unajua bidi kuna muda watu wanaishi magumu, eh. Tuna ndugu zetu hawajala mpaka saa hizi. So mtu akupa kitu shukuru. Alafu pia mimi hali inanitokaga kwa sababu niko karibu na kina Lugumi. Kwa mtu anakuja, jamani, mtoto wangu sio hivi, nisaidie kaka kwa hivi. Nyie mimi mwenyewe ni yatima nilochangamka. Sina, yani msitegemee mtu atakusaidia paka msaada hautoshi. Na maana kuna nyimbo moja Nyashinski anasema unaongezea nini bidii wakati roho ya binadamu haitosheki ati. Unaelewa? Yaani tunaongezaga bidii ya kusaidia watu lakini roho ya binadamu. Baby ukinipa laki mimi kesho atakunipa laki 3. Yeah, so upande wa roho Nasibu bwana ni mtoaji, alafu sio mchoyo. Sema pia ni binadamu, watu waliokuwa nyuma yake ni wengi wewe. Mtu awalipe wafanyakazi wake. Atoke hapo demu wake naye afanye mambo ya size. Mama mkwe kama vile tena vyenga nganga. Wewe tena mtu kaumwa ghafla. Ugonjwa kumbuka sio shughuli, ni kitu ambacho kimetokea. Watu walikuwa na mipango yao. Bado ana watoto yule. Anashare na watu nini child support. Mimi bwanangu anafanya kazi sio. Sio kusikia na support. Kwa msiseme seme. Maliza nao.
Alright.